Mama Kate Kamba, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wa mkoa wa Dar es Salaam, Mheshimiwa Katibu Mkuu Dr. Bashir pamoja na naibu katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi ndugu Mpogoro, Mheshimiwa mjumbe wa NEC wa mkoa wa Dar es Salaam, waheshimiwa viongozi wote wa mkoa wa Dar es Salaam na wilaya zake wanaowakilisha Chama cha Mapinduzi, waheshimiwa viongozi wa dini mlioko hapa, tunashukuru sana kwa dua na sala zenu. Waheshimiwa wazee wa Dar es Salaam ambao mko hapa, tunawashukuru sana kwa kuendelea kutulea sisi vijana. Mheshimiwa Mama Salimi, Mama Bilali, sorry, ambaye yuko hapa, natambua pia kuwepo kwa mke wangu. Waheshimiwa wagombea wenzangu kwenye viti vya ubunge pamoja na udiwani, waheshimiwa wana CCM wote mlioko hapa na ndugu wananchi wote wa vyama vyote, kwa kweli leo Dar es Salaam imefurika kweli. Hongereni sana wana Dar es Salaam. Dar es Salaam oye! Nianze kwa kumshukuru sana Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema aliyetujalia uhai na kutuwezesha kuiona siku hii ya leo. Aidha, napenda kwa moyo wa dhati kabisa kuwashukuru wana Dar es Salaam kwa kuhudhuria kwa wingi kwenye mkutano huu. Kwa kweli wana Dar es Salaam mmetia fora na mmependeza kweli, mmeupamba kweli uwanja huu. Uwanja wote unafurahisha. Lakini hata nilipokuwa nikija hapa watu wengine wako nje. Hongereni sana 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 kwa makaribisho makubwa haya ya wana Dar es Salaam. Ndugu zangu wananchi wa Dar es Salaam na Watanzania mnaonisikiliza, kabla ya hotuba yangu sijaanza, mtakumbuka miezi kadhaa nchi yetu ilikuwa ni pamoja na nchi nyingine duniani ambazo zilikuwa zinasumbuliwa na ugonjwa wa Corona. Tulikaa pamoja chini ya uongozi, viongozi wetu wa dini, kumuomba Mwenyezi Mungu, kuliombea taifa ili kutuepushia na ugonjwa huu wa Corona. Ni kweli tunamshukuru Mungu kwa sababu katika Mungu hakuna kinachoshindikana. Ugonjwa wa Corona Tanzania umeondoka. Leo asubuhi kabla sijaja kwenye mkutano huu, nilikuwa naongea na mwenzangu na rafiki yetu Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, Rais wa Kenya. Ameamua naye katika kipindi cha siku 3 kuanzia leo, kesho na Jumapili kumuomba Mungu ili ugonjwa wa Corona uondoke Kenya. Kwa hiyo ninawaomba ndugu zangu wa Tanzania tushirikiane katika maombi haya na wenzetu wa Kenya ili ugonjwa wa Corona pia Kenya uondoke kama alivyouondoa Mungu hapa Tanzania. Na nina uhakika Mungu wetu atatusikia. Gonjwa hili la Corona Na kilio cha Wanakenya wakiongozwa na Rais Uhuru Kenyatta katika kuliomba taifa na kumuomba Mungu kuondoa ugonjwa huu, napo Kenya utaondoka, kwa sababu Mungu ukimwomba hakuna kinachoshindikana, na Mungu ni mwema siku zote. Mungu oye! Tanzania oye! Kenya oye!